Leo ni tarehe 15 ya mwezi wa kwanza mwaka 2020, na huwezi kuamini siku zinavyokimbia, zinakimbia kiasi gani. Tulianza tu juzi New Year, New Year, New Year, leo tumeshakata katikati sasa wiki mbili. Sasa nikukaribishe katika Habari Clouds. Huyu ni Harris Kapiga. Asante kwa kuamua kuwa pamoja na mimi siku hii ya leo.
Habari Clouds inakupa dakika 30 za kina zenye tija na zinazozingatia wakati wako kutoka pembe zote za dunia.
Hizi ni Habari Tanzania. Rais Dr. John Pombe Magufuli amemtumia salamu za rambirambi Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Job Ndugai kufuatia kifo cha ghafla cha aliyekuwa mbunge wa jimbo la Newala Vijijini mkoani Mtwara Mheshimiwa Rashid Ajal Akbar kilichotokea leo huko Mingoyo mkoani Lindi. Katika salamu hizo, Rais Magufuli ameeleza kuhuzunishwa na kifo cha mbunge huyo ambaye kwa wakati wa uhai wake aliwatumikia wananchi wa Newala Vijijini kwa dhati na alifanya kazi kwa ushirikiano mzuri na viongozi wenzake katika bunge, chama na serikali. Mwenyezi Mungu aipumzishe roho ya marehemu Rashid Ajal Akbar mahali pema peponi, na wote tuseme amen, tukimaanisha na iwe hivyo. Hii ni Habari Clouds. Viongozi wenye dhamana katika taasisi mbalimbali wameshauriwa kutokutumia vibaya mitandao ya kijamii kwa kusambaza taarifa zinazosababisha taharuki ya usalama kwenye nchi pasipo ridhaa ya vyombo vya ulinzi na usalama. Alichokifanya Aziz Kendamba ameandaa taarifa inasomwa kwako na Asia Matona.
Matukio ya watu kupotea yamekuwa yakizua hofu katika maeneo mengi nchini licha ya jeshi la polisi kutolea ufafanuzi matukio hayo. Taharuki imekuwa ikiibuka pale tu mtu anapotoweka katika mazingira tatanishi na baadaye kubainika kuwa anashikiliwa na jeshi hilo. Hivi karibuni ziliibuka taarifa za kutoweka kwa aliyekuwa mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali Profesa Musa Asadi. Hata hivyo, baadhi ya watu wakiwemo viongozi waliripoti tukio hilo kama kitendo cha utekaji nyara bila taarifa rasmi, hatua ambayo inawashtua viongozi wa dini.
Tunachotaka kukionesha ni dhambi, kwa maana jambo lolote unaolizusha kwa uongo au kwa namna yoyote ni dhambi. Kama kuna matatizo ambayo yametokea, basi upo utaratibu. Wale ambao wamepatwa na matatizo, taarifa zao ziko katika vyombo husika. Kwa hivyo tuache utaratibu ufuatwe au tufate utaratibu, sio kuzusha mambo yasiyokuwa na tija katika taifa.
Hata hivyo, viongozi hao wanatoa wito kwa Watanzania kuzingatia suala la amani ya nchi.
Watanzania lazima tutambue nchi hii ni yetu sote na ni muhimu kuliko chochote, maana bila amani hakuna maendeleo. Kama kuna matatizo, zipo njia ambazo tumejiwekea sisi wenyewe kwa maana ya sheria ambazo zipo katika taifa letu.
Sheikh Mohamed Muhenga ni shehe wa wilaya Kinondoni pamoja na Sheikh Hilar Shaweji maarufu kwa jina la KIPOZEO, nao wakatia neno kwenye kusisitiza amani.
Basi ikivurugika amani katika nyumba, hata ile harusi inakuwa haina thamani yoyote. Basi na kadhalika katika nchi, ikiwa limetokea balaa, Mwenyezi Mungu atunusuru sisi hapa katika nchi yetu ya Tanzania, kwa sababu nchi hii mpaka majirani zetu wanakuwa na wivu.
Kwa hivyo amani ni jambo la msingi la kuja kwetu katika ulimwengu huu. Kwa kauli hii ya Mungu alipokuwa anamwambia Adam, shuka na utapata amani na utulivu. Hii kuonyesha kwamba amani ni jambo muhimu, maendeleo ya dunia yataendelea kwa kuwepo na amani.
Kuna jambo la muhimu sana la kujifunza kwa kizazi hiki cha Kitanzania kwamba amani tumezaliwa tumeikuta. Kwa hiyo tukileta figisu figisu na mchezo alafu tukaharibu, damu ya kizazi kijacho itakuwa juu yetu, kwa sababu tutakuwa tumeharibu amani ambayo sisi tungepaswa kuweza kuitunza ili tuweze kuwa na ustawi wa jamii yetu. Hii ni Habari Clouds. Wakati benki ya NMB ikianzisha utolewaji wa mikopo ya nyumba kwa wananchi wenye hati za viwanja, Waziri wa Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi William Lukuvi yeye ameonya benki ambazo zinakopesha wananchi kimitego mitego ili tu kuweza kuwanyang'anya dhamana zao, hali ambayo huacha vilio kwenye jamii. Roche Chezoza ameandaa taarifa ambayo inasoma kwako na Ntibashima Edward.
Waswahili husema kukopa harusi kulipa matanga.
Zipo familia zilizolizwa kwa kukosa makazi baada ya nyumba zao walizoweka kama dhamana kuchukuliwa na benki. Waziri wa Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi William Lukuvi ameshtukia kile alichokiita njama au mchezo mchafu unaofanywa na baadhi ya benki.
Baadhi ya mabenki wameshiriki katika kuwaibia maskini mitaji, dhamana zao makusudi. Wanakopesha watu wakijua kabisa nia yao ni kuzitaka zile nyumba, halafu baadaye wanafanya mitego fulani fulani, ujanja ujanja, hizo nyumba wanaziuza.
Akizindua mkopo wa ujenzi wa nyumba unaoishia milioni 200, Waziri Lukuvi akaeleza nia ya serikali katika sekta ya makazi.
Kila mahali katika nchi hii sasa tuna viwanja vya kutosha, watu wengi sana wamemiliki kwa hati na hivyo wanaweza sasa kuwa wateja wa kukopesheka.
Kaimu mkurugenzi wa benki NMB Ruth Zaipuna na afisa mkuu wa wateja binafsi Philbert Mponzi wakaeleza namna mikopo hiyo inavyotolewa.
Mteja wetu anachotakiwa kuwa nacho, anatakiwa tu kuwa tu na kiwanja ambacho kina hati. Akishakuwa na kiwanja ambacho kina hati, benki ya NMB itampa mkopo nafuu kwa ajili ya ujenzi.
Sisi ni Watanzania wote tuko hapa nchini na tunaona kama Philbert alivyosema, unakuta mtu unaweka kiakiba, unajenga taratibu taratibu, na mara nyingi imekuwa ikichukua miaka mingi sana mtu kujenga. Lakini sasa kwa mkopo huu wa ujenzi wa nyumba, kwa kweli unawaondolea wateja wetu ile adha ya kujenga nyumba kwa muda mrefu.
Hii ni habari njema, asante na hongera sana NMB. Mkoa wa Dar es Salaam umezindua mfumo wa kielektronic wa kufuatilia au ufuatiliaji wa miradi ya maendeleo jijini humo ili kuweza kuongeza ufanisi katika utekelezaji wake na kuepuka ubadhilifu wa fedha. Rich Chizoza ameandaa taarifa inasomwa kwako na Jacqueline Kombe.
Utekelezaji wa miradi chini ya kiwango umekuwa ukisababisha kufukuzwa kazi kwa wakandarasi wanaotekeleza miradi hiyo katika jiji la Dar es Salaam na kufungiwa kupewa tenda nyingine. Ili kuongeza ufanisi, umezinduliwa mfumo wa ufuatiliaji wa kielektroniki katika mkoa wa Dar es Salaam, kama anavyoeleza mkuu wa mkoa huo.
Mifumo hii ni muhimu, tuitumie itusaidie kupunguza nguvu kazi mtaani, kupunguza mianya ya rushwa. Sasa kuna watu wataenda pata mpigie simu, tumie langu kwenye simu tu hapo, tunakuja huko kwako kama hujatuma. Lakini mwisho wa siku mifumo itusaidie kuongeza mapato, na tutumie haya mawasiliano kama njia ya kurahisisha utendaji wetu wa kazi.
Katibu tawala wa mkoa wa Dar es Salaam Abubakar Kunenge akaeleza lengo la mfumo huo.
Lengo kuu la mfumo huu ni kuleta taarifa kamilifu za miradi kwenye viganja vya wasimamizi na viongozi ili kuwezesha kupata taarifa sahihi na kwa wakati zitakazosaidia usimamizi madhubuti wa miradi hiyo, kufanya maamuzi sahihi na kutoa taarifa na maelekezo pale inapohitajika.
Dr. Budoya Christian ni mhadhiri wa chuo cha DIT aliyeandaa mfumo huo, akielezea namna unavyofanya kazi.
Lakini wale wahusika wa miradi wao watakuwa wanaingiza taarifa za miradi zote kama inavyotakiwa. Kwa hiyo baada ya hapo sasa wanaweza kutengeneza ripoti mbalimbali. Itasaidia sana kwa sababu kuna changamoto nyingi, kuna ubadhirifu mwingi wa malipo ya mradi.
Kila kiongozi katika eneo lake ametakiwa kufuatilia miradi iliyopo chini yake ili kuwezesha mfumo huo kuonyesha ufanisi.
Hongera sana Dar es Salaam, hongera na mgunduzi wa programu hiyo. Mkuu wa mkoa wa Iringa Ally Hapi amewataka viongozi wa halmashauri za wilaya pamoja na vijiji kuongeza nguvu katika kupaza sauti, kukemea na kulaani vitendo vya ukatili vinavyofanywa dhidi ya wanawake na watoto. Taarifa ya Agustino Kihombo inasomwa kwako na Nurdin Kabwanga.
Mkoa wa Iringa unatajwa kuwa na ongezeko kubwa la vitendo vya ukatili wa kijinsia kwa wanawake na watoto, ikiwemo ulawiti, ubakaji na vipigo ambavyo katika mwaka 2019 watoto 404 na wanawake 36 wamefanyiwa vitendo hivyo, jambo ambalo linautaja mkoa wa Iringa kuwa si salama.
Kila palipo na mkutano wa diwani lazima atoe elimu ya ukatili wa kijinsia. Wataalamu wetu mnapokwenda kule vijijini kuzungumza na wananchi, kukagua miradi ya maendeleo, lazima mpate nafasi ya kutoa elimu kwa wananchi. Elimu kuachana na mila potofu, elimu kuachana na ulevi uliokithiri.
Mkuu huyo wa mkoa wa Iringa akayataja maeneo ambayo ni hatarishi, huku akiwataka wazazi na jamii kuongeza nguvu katika suala la ufuatiliaji.
Kwa hiyo tuition zetu haziko salama, sehemu za michezo ya watoto haziko salama, Mnakwenda kubembea, mnawaacha peke yao, hapako salama. Lazima maeneo haya wazazi tuchukue tahadhari kubwa sana.
Gladness Amulike ni afisa ustawi wa jamii katika halmashauri ya wilaya ya Iringa na Isaac Kitururu ni afisa kutoka shirika linaloshughulikia masuala ya watoto UNICEF, wakaelezea aina ya ukatili wa kupindukia mkoani Iringa.
Ukatili ambao uko kwa idadi kubwa ni ukatili wa ngono, lakini pia tatizo lingine kubwa ni mimba za utotoni na ukatili wa kutelekezwa.
Pia kuna swala kubwa sana la utelekezaji, na ukiangalia takwimu limeendelea kushika kasi.
Na wakati huo huo, polisi wanawake mkoa wa Mwanza wamedhamiria kukomesha vitendo vya ukatili na unyanyasaji wa kijinsia kwa wanawake na watoto. Ni katika kikao kazi cha kuweka mikakati mbalimbali ya kuzuia vitendo vya kihalifu kwa mwaka 2020.
Ni wakati mwafaka sasa sisi polisi wanawake mkoa wa Mwanza tutoke sasa, twende kwenye jamii, tutoe elimu juu ya dawati letu la jinsia na watoto. Vitendo vya ubakaji ni vingi sana, mimba za utotoni nimeshaeleza, tunao uwezo wa kuwanusuru watoto wetu kupata mimba.
Hawa ni baadhi ya askari wanawake ambao wamejengewa uelewa namna ya kushughulikia kesi za ukatili wa kijinsia.
Lakini kuna wanaume wengine nao wanafanyiwa ukatili na wamekuwa wakijitokeza. Tabia ya wanaume wanaona aibu. Mtu anafanyiwa vitendo vya ukatili, anapigwa, ananyanyaswa, anafanyiwa vitendo vya ukatili. Wengine wameoa wanawake wababe.
Wote tutajitokeza kwenda kujumuika na wananchi huko katika kuelimisha jamii kuhusu masuala ya dawati, ukatili wa watoto, ukatili wa wanawake pamoja na wanaume.
Nimejaribu kuwaza kwa sauti kama nikapata kicheko, lakini pia cha huzuni sana kwamba kumbe na sisi wanaume wakati mwingine uoga hautusaidii sana. Kama tunabondwa, tunapigwa nyumbani, tutoe taarifa. Tusije mimi nimeoa mwanamke mbabe ananipigaga mangumi, nimekuja kuripoti, alafu pia uweze kuwa salama. La sivyo unaweza ukafa na tai yako shingoni, alafu kaacha watoto wadogo, nani atawasaidia? Hii ni Habari Clouds. Rafiki yako Mwewe pia ana jambo ambalo ameliona leo. Karibu tuweze kuungana na Jicho la Mwewe.
Mara unapoingia katika eneo la bandari ya Kiwira Kyela mkoani Mbeya, licha ya kukutana na mandhari nzuri ya majengo haya, kingine unachokiona hapa ni akina mama hawa ambao wameiona fursa na wameichangamkia ili kuunga mkono juhudi ya hapa kazi tu. Kitaalamu sakafu hii inaitwa sakafu ngumu na mradi wake unatekelezwa na Mamlaka ya Bandari Tanzania TPA ili kuwezesha meli kubwa kuweza kutia nanga hapa. Unapofika hapa, hii ndiyo hali halisi unayoiona. Yaani akina mama hawa wameiona fursa na wameichangamkia ili kuunga mkono juhudi ya hapa kazi tu. Akina mama hawa kutoka Kyela wameweka jinsia yao pembeni na kujichanganya katika kazi hii ambayo wengi wanadhani ni akina baba tu. Hapa ni mwendo wa kazi tu. Hawa wanabeba zege, wale wanapakia mchanga kwenda kwenye karasha, na huku wengine wakipakua zege kupeleka kwenye sakafu hii. Hiki ndicho kinachoitwa wewe unayekaa mtaani kusubiria ajira kutoka serikalini. Jambo linalofanywa na akina mama hawa limekupa kiashiria gani? Kwa wao wameweza kubeba mchanga, kokoto na zege. Wewe mwenye misuli ya pawa mabula unashindwa vipi? Acha kujisahau wewe, dunia inakusubiri. Kutoka Kyela mkoani Mbeya, ambapo ujenzi wa mradi wa sakafu ngumu katika bandari ya Kiwira unaendelea, Mwewe amewaonesha tu, halafu huyo anaruka zake.
Wanawake wa Kyela mmetisha sana, lakini pia kwa jicho hilo la Mwewe mimi nimepata nafasi ya kuweza kusonga mbele ili mimi na wewe tuweze kukutana katika habari kimataifa.
Habari kimataifa kwa habari za wakati huo huo.